Karibu ni kufahamishe taarifa na ripoti mbalimbali, na mimi ndo nazo ripoti zote ambazo zinatokea kwenye klabu ya soka ya Yanga, na nimepenyezewa hapa taarifa na of course zimepitia kwa mhariri mkuu Frenki Makere, ni kuhusiana na taarifa za Klaus Kindoki na kufahamisha rasmi sasa Klaus Kindoki amepelekwa kwa mkopo kwenye klabu ambayo alitokea ama kwenye klabu ambayo alikuwa akiichezea pale awali. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu pia ni ruksa, sio dhambi kabisa, kwa sababu hawezi kuzipata taarifa hizi sehemu nyingine. Ripoti ambayo imetufikia Voice Kitaa TV na hii tumepatiwa kutokea kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na Klaus Kindoki, golikipa ambaye ameondolewa ama ameondoka kwenye kikosi hicho rasmi. Kocha mkuu Mwinyi Zahera amethibitisha kuwa ameliondoa jina la kipa wake Klaus Kindoki katika usajili wao wa kuna kuweza kumpeleka kwa mkopo Lupopo Football Club ya pale DR Congo. Kindoki ameondolewa Yanga kwa ajili ya kuweza kumpisha mshambuliaji mpya wa timu hiyo Mkongomani David Molinga Ndama ambaye wanamuita kwa jina jingine maarufu kama Falcao ambaye ametokea DR Congo. Na taarifa hizi nilishakujuza kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kutua kwenye klabu ya soka ya Yanga, lakini kipa huyo ambaye ametemwa na Yanga kutokana na sheria za usajili wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ambazo zinaruhusu wachezaji 10 pekee, ambayo ilizidi kabla ya kuweza kumchomoa Kindoki kuondoka kwenye klabu hiyo. Amezungumza na Voice Kitaa TV, Zahera amesema kuwa maamuzi ya kumwondoa Kindoki sio ya ghafla na kushtukiza. Awali yalikuwepo mazungumzo kati ya FC Lupopo na kipa huyo kabla ya kumtoa kwa mkopo. Zahera amesema kuwa Kindoki ameondoka baada ya kufikia mwafaka mzuri kati ya viongozi wa klabu ya Yanga na FC Lupopo ya kukubali kumwachia mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chake ama kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi cha Yanga. Wacha ni mnukuu hapa Mwinyi Zahera anasema kwamba niwaondoe hofu wana Yanga kwa kabla ya kuja David Molinga Ndama nilikuwa nimeshazungumza na Kindoki juu ya yeye kumtoa kwa mkopo kwenda FC Lupopo aliyokuwa anaichezea awali, na uzuri yeye mwenyewe Kindoki alikubali kwa moyo mmoja kuondoka kwa mkopo kwenda Lupopo na Falcao kuchukua nafasi yake. Hivyo Kindoki rasmi amekwenda huko kwa mkopo na amechukua nafasi yake mchezaji mpya ambaye ameingia baada ya makubaliano mazuri tuliyoyafikia pande zote mbili, Yanga na Lupopo. Hapo ndiko mwisho wa kumnukuu kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo Zahera amesema kwamba Kindoki amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kwenye klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawajavunja mkataba na mchezaji huyo, ila walichokifanya ni kwamba wamempeleka kwa mkopo sehemu nyingine ili kuweza kukitumikia kikosi hicho, lakini pia ilikuwa ni lazima kwa sababu ya kanuni ambavyo zinaruhusu ama kanuni ambavyo zinasema. Kwa hiyo tutamshuhudia huko FC Lupopo akiwa anakipiga kwa mkataba huo ama kwa muda huo ambao atakuwa anakitumikia kikosi hicho, kwa sababu hata Yanga pia wamemsajili David kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao pia ni wa mkopo. Kwa hiyo huenda Kindoki akarejea baadaye atakapomaliza mkopo wake, ama huenda akauzwa jumla, kwa sababu pia hata mkataba wake wakati utakapokuwa ukimalizika pia muda wake wa kucheza kwa mkopo kwenye FC Lupopo pengine ukawa na wenyewe unamalizika kwa wakati huo. Kwa hiyo huenda Kindoki ndio hivyo amekwenda zake jumla huko, na kila la heri kwa Klaus Kindoki kwa mafanikio makubwa zaidi aweze kuyapata huko ambako ameweza kuelekea, lakini pia kuweza kumwachia nafasi mchezaji mwingine ili kuja kuweza kuonyesha kile ambacho anacho ama kuja kuonyesha makali ambayo alikuwa akionyesha kwenye timu nyingine ambazo alikuwa akizichezea. Kwa hiyo hizo ni taarifa na ripoti ambazo tumepenyezewa hapa Voice Kitaa TV kutokea kwenye klabu ya soka ya Yanga. Na pengine kama ulikuwa na maswali kwamba imekuwaje, basi maswali yako nafikiri yatakuwa yamejibiwa kupitia kwenye hiki ambacho umeweza kukisikia.
Sikia, una maoni yote juu ya ulichokisikia, basi usisite yaandike, halafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Fursa pia unaweza kutangaza biashara ama bidhaa kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na kutakia wakati mwema.